Mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji wa asasi ya kijamii inayojulikana kama Lukiza Autism Foundation, lakini pia ni waandaaji wa mbio jumuishi ya usonji inayojulikana kama Run for Autism Tanzania ambayo tutaifanya tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka huu. Na leo tulikuwa na mkutano wa waandishi wa habari na lengo kubwa lilikuwa sisi Lukiza Autism Foundation kukabidhiwa hundi ya shilingi milioni za Kitanzania 100 kutoka kwa mwanafunzi anayejulikana kama Madeleine Kimario, kutoka yeye ni mwanafunzi wa kidato cha 4 kutoka shule ya kimataifa ya International School of Tanganyika. Na yeye alikuwa anafanya mradi wake wa shule wa Form 4 ambao alichagua somo la usonji na kuandikia mradi somo hilo, na pia akatuchagua sisi Lukiza Autism Foundation kuwa wanufaika wa hizo pesa alizochangisha. Na sisi Lukiza Autism Foundation kwenye mpango kazi wetu tuliokuwa nao tulikuwa tunapenda sana kusaidia hichi kituo cha Msimbazi Mseto. Kwa hiyo tulipopata hizo pesa tulichagua hiki kituo kwamba wao ndio wao wanufaika wa hizo pesa. Kwa hiyo hizo milioni 100 zitatumika hapa katika kituo cha Msimbazi Mseto kwa mwaka mzima. Tutaajiri wataalamu wa mazoezi tiba ya mawasiliano, yani speech therapy, na mazoezi tiba kazi, yani occupational therapy. Lakini pia tutawapatia wanafunzi hapa chakula cha mchana kwa sababu tunaamini lishe bora itawasaidia kuwa, yani akili inakuwa iko active na wataweza kuweza kusoma vizuri. Lakini pia changamoto kubwa ya watoto huwa ni usafiri, kwa sababu wengine wanatoka mbali. Kwa hiyo tutawapatia usafiri wa kuja shule na kurudi nyumbani kwa huo muda wa mwaka mzima. Lakini pia tuna matumaini kwamba huu mradi, ingawa sisi ni wa mwaka mmoja, lakini watatokea wadau wengine ili uwe mradi endelevu. Lakini kwa hiyo na mradi huu gharama yake ilikuwa ni milioni 150, lakini tumeshapata milioni 100, kwa hiyo bado tunatafuta milioni 50. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wadau wengine waendelee kutuchangia Lukiza Autism Foundation ili tuweze kunufaisha shule kama hizi za Msimbazi Mseto.
Madeleine Cosmas Kimario. Nimechagua kufanya hii project sababu nimeona kwamba autism Tanzania ni kitu ambaye hakiongelewi sana. Watu hawajui au watoto wana shida, na nilikuwa nataka nilete like watu wengi waweze kujua kwamba hao watoto wanapata shida na tuweze kuwasaidia. Kwa hiyo nimeamua kukusanya milioni 100 toka watu wengi wengi na nilete hapa leo niwape Lukiza Autism Foundation ili waweze kuwasaidia hao watoto kupata therapy.